Kongamano hili lina maudhui ya kuonyesha ubunifu wa wanafunzi wa vyuo vikuu, shule na sekondari, na hasa zile zinazosoma masomo ya sayansi. Waziri alifahamishwa kuwa waandaaji wa kongamano hili ni kitengo cha wahandisi vijana, Young Engineers, na kitengo cha wanafunzi, Students Chapter, ngazi ya taifa. Itambulike kuwa hakuna maendeleo ya nchi yanayoweza kupatikana pasipo kutumia teknolojia, sayansi na uhandisi. Kwa mantiki hiyo, ninyi kundi muhimu sana katika kuliletea taifa maendeleo ya kiuchumi. Ndugu wanafunzi wa uhandisi, itakumbukwa kuwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini sana mchango wa wahandisi na wapongeza sana kwa ubunifu mkubwa ambao mmeonyesha katika miradi yenu. Mheshimiwa Waziri alipenda kutumia jukwaa hili vile vile kuwaagiza wenzetu wa ERB, Engineers Registration Board, bodi ya usajili wa wahandisi, kuhakikisha kuwa vitu vinavyoonyeshwa haviishii hapa. Kwa kushirikiana na serikali, twende mbele zaidi kwa kutafakari thamani ya miradi hiyo ili hatimaye miradi hiyo iendelezwe kwa faida ya wabunifu, taifa kwa ujumla. Serikali ipo tayari kushirikiana na taasisi kuhakikisha hati miliki za wabunifu zinasimamiwa ili kusiwe na upolaji wa teknolojia iliyobuniwa na hawa wahandisi vijana na wahandisi wanafunzi.
Napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania kushukuru na kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mahiri na shirikishi. Sote tunaona kasi katika kujenga na kuendeleza miradi ya maendeleo nchini inavyokwenda na msisitizo wa mazingira rafiki ya kushirikisha wahandisi wazalendo na kuvutia uwekezaji. Nipende kutumia nafasi hii kuomba serikali kuwa na mikakati ya ziada kuhusu swala hili la ushiriki wa wahandisi wazalendo kwenye miradi hiyo ya kimkakati ya maendeleo ili kuongeza kiwango cha ushiriki, yani local content. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, leo dunia ipo kwenye zama za utandawazi ya karne 21 na tunaishi kwenye uchumi na jamii zinazoendeshwa kwa nguvu ya teknolojia.